Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema Moscow itaipatia silaha za hali ya juu Korea Kaskazini iwapo Korea Kusini itaanza kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hayo yanakuja wakati ambapo rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alipoonyesha uwezekano wa mabadiliko ya sera kuhusu mzozo wa Ukraine katika mahojiano aliyoyafanya na shirika la Reuters mapema leo kabla ya kuanza ziara ya kitaifa nchini Marekani mnamo wiki ijayo. Ikiwa kuna hali ambayo jumuiya ya kimataifa haiwezi kuunga mkono kama vile mashambulizi yoyote makubwa dhidi ya raia, mauaji au ukiukwaji mkubwa wa sheria za vita, inaweza kuwa vigumu kwetu kusisitiza tu msaada wa kibinadamu au wa kifedha, Yoon alisema na kuongeza, kwa kuzingatia uhusiano wetu na pande zinazohusika katika vita na maendeleo katika uwanja wa vita, tutachukua hatua zinazofaa zaidi, alisema rais huyo. Akijibu matamshi hayo katika ukurasa wake wa mitandao wa kijamii, Medvedev amesema na nanukuu, "Nashangaa wananchi wa nchi jirani watasema nini watakapoona silaha mpya zaidi za Urusi katika nchi jirani yao, mshirika wetu mkubwa, Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini." Mwisho wa kunukuu. Katika mahojiano na shirika la Reuters, rais wa Korea Kusini aliongeza kuwa Seoul inaunda silaha zenye nguvu kubwa ili kuzuia vitisho vinavyoonekana kuongezeka kutoka kwa jirani yake Pyongyang. Korea Kusini licha ya kuwa mzalishaji mkubwa wa silaha, lakini imejizuia kusambaza silaha kwenda Ukraine. Ofisi ya rais wa Korea Kusini ikisema matamshi ya rais wao hayaashirii mabadiliko ya sera na serikali yao ya kutosambaza silaha katika maeneo ya vita. Na baada ya Urusi kufanikiwa kuchukua mkoa wa Zaporozhia, walifanikiwa pia kukichukua kiwanda cha kuzalisha nyuklia cha Zaporozhia kilichopo nchini Ukraine. Shirika la CNN limeripoti kwamba Marekani imetuma barua ya onyo kali kwa Urusi kwamba hawataki wagusa mifumo yao ya teknolojia ya nyuklia ambayo iliwekwa kwenye kiwanda hicho. Kupitia kitengo cha nishati cha Marekani, waliandika barua rasmi kwenda kwa kampuni inayomilikiwa na serikali ya Urusi itwayo Rosatom, ambayo ndio wasimamizi wakuu wa kiwanda hicho. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa wanadai kuwa Ukraine imevishwa tu kinyago cha mpapure, lakini mwenye vita hii ni Marekani. Wa Ukraine wao ni watu tu ambao wanatumiwa. Ikumbukwe kiwanda cha nyuklia cha Zaporozhia ndicho kiwanda kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Hivyo kuchukuliwa kwa kiwanda hicho na Urusi maana yake ni kwamba kwa sasa wana uwezo wa kufanya lolote, haswa katika utafutaji wa data na utambuzi wa teknolojia mbalimbali. Marekani wanasema kwamba ni kinyume cha sheria kwa watu wasiopewa idhini kuitumia mitambo yao. Badala yake, Urusi wanatakiwa kuomba kibali kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ya Marekani. Kwa maneno mafupi ni sana kusema kuwa mali ipo mikononi mwako, lakini unapaswa kuomba ruhusa cha kufanya. Sidhani kama hilo linaweza kutokea kwa Warusi. Na mchakato wa kurejesha uhusiano wa Syria na ulimwengu wa Kiarabu unaendelea kwa kasi. Waziri wa mambo ya nje wa Syria amekutana nchini Tunisia na rais wa taifa hilo Kais Saied. Huko mjini Damascus, Rais Bashar al-Assad wa Syria amekutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan. Rais wa Rwanda Paul Kagame amelitolea uvivu shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Rais Kagame amesema namnukuu, "Nachofikiria ni kwamba BBC walitakiwa kuwa mfano wa vyombo vya habari vinavyotoa uhuru wa kujieleza. Badala yake wamejikita zaidi kwenye siasa na propaganda. Kwa muda mrefu wamekuwa wakituchukulia poa sana. Sisi sio watu wa kuchukuliwa poa kabisa. Wanajikuta wao ni bora kuliko sisi, jambo ambalo sio la kweli. Baadhi yetu tangu kuzaliwa kwetu hadi sasa tumekuwa tukipambania haki na uhuru wetu, wala si wanyenyekevu. Wanajikuta wao ni bora sana kuliko sisi wote. Sio kwamba Mungu aliwapendelea, la hasha. Mungu alituumba wote sawa katika kila kitu." Mwisho wa kunukuu. Alizungumza maneno hayo Rais wa Rwanda Paul Kagame. Wakati hayo yakijiri, kambi ya jeshi la anga la Uganda Nakasongola Air Base imefanikiwa kuifanyia marekebisho helikopta ya kijeshi ya Urusi Russia Mi-24. Rais wa Uganda Jenerali Yoweri Kaguta Museveni ameshukuru serikali ya Urusi kwa ushirikiano mkubwa wa kutekeleza mradi huo.